Wanafunzi 93,019 wamefaulu mitihani ya kidato cha nne iliyofanyika mwishoni mwa mwaka jana 2016, na kwamba sasa wana sifa ya kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kuanzia mwezi Julai mwaka huu 2017.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma kuhusu uchaguzi na upangaji wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa mwaka 2017. Taarifa ya mwandishi wetu Idi Maalum inasoma studio.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene akizungumza na waandishi wa habari mjini Dodoma, akitoa taarifa kuhusu uchaguzi na upangaji wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa mwaka 2017. Kupitia taarifa hiyo, Waziri Simbachawene ametaja idadi ya wanafunzi wenye sifa ya kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi.
Katika wanafunzi 96,018 ni wanafunzi 93,019 ndio wenye sifa za kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano na vyuo vya ufundi kwa shule kwa kuwa wamefaulu vigezo vyote vya msingi kama nilivyoainisha hapo juu. Kati ya hao wanafunzi 92,998 ni wa shule, yani school candidates, na wanafunzi 21 walisoma chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima.
Aidha, Waziri Simbachawene amewataka wanafunzi waliochaguliwa kuripoti shule walizopangiwa kwa wakati, na endapo mwanafunzi atachelewa kuripoti kwa muda wa siku 14, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine.
Kwa kuwa upangaji wa wanafunzi wanaoingia kidato cha tano kwa mwaka 2017 umezingatia machaguo ya wanafunzi wenyewe na nafasi zilizopo katika shule husika, hakutakuwa na fursa ya kufanya mabadiliko yoyote ya shule. Na endapo wanafunzi watachelewa kuripoti zaidi ya siku 14 kuanzia tarehe ya kufungua shule, nafasi yake itachukuliwa na mwanafunzi mwingine.
Wakuu wa mikoa na wilaya nao wakapewa maelekezo
kuhakikisha kuwa shule zilizopelekewa fedha za kuongeza miundombinu ya kidato cha tano kupitia mpango wa elimu wa lipa kulingana na matokeo, yani EP4R, zinakamilisha ujenzi kabla ya tarehe 30 Juni 2017 na kuwapokea wanafunzi wa kidato cha tano.
Chungarunza, TBC.